Ndugu wanahabari, naomba niwakaribishe tena kwenye mkutano wetu wa pili kwa siku ya leo, ambapo serikali imekuwa ikikutana nanyi kwa lengo la kupeleka taarifa kwa wananchi ili wafahamu nini sekta mbalimbali zinafanya kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa mchana huu tuko na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kaka yangu Daudi Kondoro, ambaye ameambatana na viongozi waandamizi wa taasisi yake. Mtendaji mkuu, karibu sana. Karibu sana, mbele yako ni wanahabari ambao wamekuja kukusikiliza. Mwisho tutawapa nafasi ya kukuuliza maswali na wewe utawajibu. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kufika hapa ili tuwe na kikao cha pamoja kuweza kuelewa maendeleo na shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania. Lakini pia nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewezesha kumekuwa na fedha zikitolewa katika miradi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitekeleza, ambayo leo hii tunaona fahari kuwepo hapa na kuielezea. Hali kadhalika ninapenda sana kumshukuru Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa pamoja na management yote ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hususan sekta ya ujenzi, kwa kutusimamia, kutuongoza na kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa na serikali zinakwenda katika matumizi ambayo ni sahihi, na kama ambavyo nimekwisha sema, leo nashukuru tumepata nafasi ya kuja kuongea kuhusu maendeleo ya miradi mbalimbali. Vile vile napenda kushukuru bodi ya ushauri ya Wakala wa Majengo ambayo pia ni bodi shauri ambayo inatuongoza na kutushauri katika maeneo mbalimbali. Pamoja na hayo, napenda kushukuru kamati ya Bunge ya kudumu ya miundombinu ambayo imekuwa bega kwa bega katika kufuatilia na kuona miradi inavyotekelezwa, lakini pia na kutoa maelekezo mbalimbali. Pamoja na kamati hii, pia tumekuwa na kamati mbalimbali ambazo katika kipindi ambacho nitatoa maelezo ya utekelezaji wamekuwa pamoja na kutupa maelekezo mbalimbali ya kiutekelezaji na kufuatilia fedha ambazo wamezipitisha za maendeleo ya miradi. Na mwisho, katika shukrani hizi za kiujumla, napenda sana kuwashukuru watumishi wa Wakala wa Majengo nchini kote kwa jitihada ambazo wamekuwa wakifanya ambazo ni za dhati katika kutekeleza majukumu kwa weledi mkubwa. Na baada ya hayo, napenda nieleze kidogo kuhusu Wakala wa Majengo. Wakala wa Majengo ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na taasisi hii ilianzishwa mwezi Mei tarehe 17 mwaka 2002. Na uanzishaji huu ulikuwa unazingatia sheria namba 30 ya uanzishaji wa wakala za serikali ambayo imeanzisha wakala nyingi, lakini pia sheria hii inasomwa pamoja na agizo lililochapisha tangazo la serikali namba 24 ambalo lilitolewa tarehe kama ya leo, lakini mwaka 2003. Kwa hiyo Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kabla ya kuwa na TBA ilikuwepo idara ya ujenzi. Kwa hiyo TBA ilichukua majukumu yale yote yaliyokuwa chini ya Wizara ya Ujenzi na yakawa yamekasimiwa rasmi kwenda TBA.
Majukumu ya wakala. Jukumu la Wakala wa Majengo Tanzania ni usimamizi na uendelezaji wa milki ya serikali. Tunaposema milki ni pamoja na viwanja, maeneo ya ardhi yaliyotengwa kwa matumizi ya serikali na maeneo ya ofisi na taasisi mbalimbali za serikali, nyumba za viongozi wa ngazi za juu serikalini, lakini pia kuwauzia nyumba watumishi wa umma, kupangisha nyumba pamoja na uwekaji wa samani bora kwenye nyumba za viongozi. Aidha, majukumu ya wakala yamegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo ni usimamizi wa milki ya serikali, utoaji wa huduma ya ushauri na ujenzi kwa majengo ya serikali, na utekelezaji wa majukumu hayo makuu unasaidiwa na idara ya huduma saidizi, ikiwa ni kuhakikisha kwamba wakala unatekeleza majukumu kama inavyopaswa. Aidha, wakala upo kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara na inatekeleza majukumu ambayo ni mbalimbali kama nilivyokwisha sema, lakini wakala unafanya kazi zifuatazo. Ningependa kutaja kazi 8 hapa. Moja ni ujenzi wa nyumba mpya za serikali. Pili, matengenezo ya nyumba za serikali. Tatu, upangaji na uuzaji wa nyumba za serikali kwa watumishi wa umma. Nne, upangishaji wa baadhi ya nyumba za serikali kibiashara. Tano, kutoa huduma ya ushauri building consultancy kwenye miradi ya ujenzi ya serikali. Sita, kutoa huduma ya usimamizi wa miradi kwa maana project management kwenye miradi ya serikali. Saba, kutoa huduma ya management facilities kwa wizara, wakala na taasisi za serikali. Vile vile ya mwisho ni pamoja na kutoa ushauri kwa serikali kuhusiana na masuala yote ya kisera na sheria zinazohusu sekta ndogo ya majengo. Napenda sasa nitoe utekelezaji wa majukumu ya wakala, na nitapenda nitoe kwa miaka miwili ya fedha kuanzia mwaka 2021/22 na 2022/23. Tuna miradi na tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali, miradi ambayo kama wakala tunapata fedha za ruzuku. Fedha hizi zinapitia Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi na zinakuwa ni maalum katika miradi ambayo ina maelekezo maalum. Ningependa hivi sasa niweze kuwajulisha kwamba katika hii miaka miwili ya fedha kwa maana ya mwaka 2021/22 na 2022/23 TBA ilipokea jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 54.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Napenda nitaje miradi ambayo tumekuwa tukiitekeleza kwa fedha hizi na tuna miradi 9. Moja ni mradi wa nyumba za watumishi, nyumba 3500 katika eneo la Nzuguni, na katika eneo hili tulipata fedha ambazo ni bilioni 15.5 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Awamu ya kwanza ya nyumba 150 imekwisha jengwa na tunatambua kwamba ilipofika mwezi Novemba mwaka jana tarehe 30, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alifika pale Nzuguni kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Utekelezaji wa mradi huu katika hiyo awamu ya kwanza umefikia 81%. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ambayo tupo sasa hivi katika 3% ya utekelezaji. Lakini pia kuna mradi wa pili ambao ni ujenzi wa nyumba 20 za viongozi hapa Dodoma. Ujenzi huu tulipata shilingi bilioni 9, na katika mradi huu tulitekeleza kwa azima ya kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo la nyumba za viongozi ambao wako Dodoma. Utekelezaji wa mradi huu umefikia 100% na umeshakabidhiwa, viongozi wameshaingia katika nyumba hizi na wanaishi hizo nyumba 20. Namba tatu ni ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma Magomeni. Pale Magomeni Kota kuna eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma. Katika mradi huu tulipata shilingi bilioni 7.8, na katika hizi bilioni 7.8 tumeshajenga jumba moja ambalo lina ghorofa 8 na ni linaweza likachukua familia 16. Hadi hivi sasa tunavyoongea imefikia 99% ya utekelezaji. Matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi ujao Watu ambao wameomba watapata, kutakuwa na mapitio pale ofisini ili watumishi wa umma waweze kuingia. Lakini pia awamu ya pili ya utekelezaji wa nyumba za watumishi pale Magomeni, ghorofa la pili tumekwisha anza na sasa hivi ujenzi umefikia 25%. Mradi mwingine ni ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma katika eneo la Temeke Kota. Tumepata shilingi bilioni 3.3 na hivi tunavyoongea tumekwisha anza ujenzi, tuko katika 9%. Msingi umekwisha jengwa na ghorofa moja ambalo litakuwa lina uwezo wa kwenda floor 9 litakuwa linaweza kuchukua wakazi 144 kwa maana ya familia 144. Lakini pia kuna fedha bilioni 2.4 ambazo tulipata kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba za majaji katika mikoa mitano ambayo ni Kilimanjaro, Mtwara, Kagera na Shinyanga. Lakini katika mikoa minne nyumba zimekamilika, tumeshakabidhi na baadhi ya mikoa majaji wamekwisha ingia. Tulichelewa kupata site ya utekelezaji katika mkoa wa Kagera, kwa hiyo hivi sasa utekelezaji uko katika 30%. Mradi wa sita ambao tungependa mufahamu ni ukarabati wa nyumba 40 za viongozi Dodoma. Awamu ya kwanza tulipata shilingi bilioni 3.8. Ukarabati huu umefanyika na umekamilika. Lakini pia kuna ukarabati wa nyumba 30 jijini Dar es Salaam. Kwenye hii tulipata bilioni 5.8. Ukarabati umekamilika na wana viongozi wamekwisha ingia katika nyumba hizo. Vile vile tulipata shilingi bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa nyumba 66 ambazo hapo awali zilikuwa ziko katika mamlaka ya ustawishaji wa jiji la Dodoma. Lakini nyumba hizi zilirejeshwa serikalini na tukapewa wakala wa majengo kuzisimamia. Zilikuwa zimechoka, kwa hiyo tulipata bilioni 2 na ukarabati umekamilika. Hapa ni pamoja na maeneo ya Kikuyu hapa jijini Dodoma. Vile vile tumekuwa na ukarabati katika mikoa mbalimbali. Hivi sasa tumeshafika katika mikoa 20 katika ukarabati wa nyumba ambazo awali zilikuwa ziko TAMISEMI lakini zikarejeshwa serikali kuu na wakala wa majengo tukapewa ili tuweze kuzisimamia. Kwenye eneo hili katika mikoa 20 ukarabati wa aina mbalimbali ambao umefanyika wa miundombinu ya maji taka lakini na nyumba zenyewe, fedha za kiasi cha shilingi bilioni 3.5 zimetumika katika eneo hilo. Wakala wa Majengo Tanzania pia umekuwa ukitekeleza baadhi ya miradi kutokana na fedha ambazo tunaziita ni vyanzo vya ndani. Katika idara nilizotaja kuna idara ya ushauri kwa maana ya consultancy, lakini pia tunajenga kwa sababu sisi ni wakandarasi daraja ya kwanza. Fedha ambazo tunazipata kama ziada katika utekelezaji wa miradi hiyo ni fedha ambazo tunazirejesha katika kutekeleza majukumu mengine ya wakala, hasa katika kuwekeza kwenye nyumba. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 na 2022/23 TBA imetekeleza miradi mbalimbali na fedha ambazo tumekwisha tumia hadi hivi sasa ni shilingi bilioni 8.6. Napenda kuwatajia miradi sita ambayo tumetekeleza kwa fedha za vyanzo vya ndani. Ujenzi wa jengo la ghorofa 6 lenye uwezo wa kuchukua familia 12 katika eneo ambalo linaitwa Canadian, ni kule Masaki mwisho. Ujenzi umefikia 99%. Hivi tunavyoongea ni kwamba idara ya milk sasa hivi wanapitia maombi ya watu ambao wameomba kwa ajili ya kuweza watu kuingia katika nyumba hizo. Lakini pia kuna ujenzi wa jengo la ghorofa 7 kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Ghana Kota. Hii ni moja kati ya maeneo ambayo yalirejeshwa kutoka TAMISEMI, lakini ni eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kujenga ghorofa 7. Ujenzi sasa hivi umekwisha anza na tumeshatumia shilingi milioni 224 kwenye fedha za ndani. Kuna ujenzi wa nyumba 13 katika mikoa mbalimbali ambao umekuwa ukifanyika hadi hivi sasa, na katika eneo hilo tumetumia shilingi milioni 781. Kuna ujenzi wa nyumba 4 katika eneo la Canadian Masaki, huko ambako tumejenga ghorofa moja, lakini kuna nyumba 4 za chini ambazo tulizijenga na zimekamilika katika 100% na zimekwisha pangishwa.
Nyumba hizi zilijengwa kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Aidha, kumekuwa na miradi mingine miwili, mmoja umaliziaji wa jengo la makazi katika eneo la Simioni katika jiji la Arusha. Jengo hili litakapokamilika tunatarajia lichukue familia 22. Sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho, tumefikia asilimia 95 ya utekelezaji. Fedha ambazo tumekwisha wekeza hadi hivi sasa ni bilioni 1.6. Na kuna ukarabati wa majengo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam lakini na mikoani ambako hadi hivi sasa kuna fedha ambazo tumetumia ni bilioni 1.4. Hii ni fedha ambazo tumezitumia kutoka vyanzo vya ndani, lakini pia tumekuwa na utekelezaji katika maeneo mengine. Kama ambavyo nimesema, wakala una idara ambazo ni za kiutendaji. Kuna maeneo matatu. Kuna ushauri elekezi kwa maana ya consultancy, lakini pia kuna ushauri elekezi na ujenzi kwa wakati mmoja, miradi ambayo tunasema buni jenga au ninyi mnasema design and build, lakini pia kuna miradi ambayo tunakuwa ni wakandarasi pekee. Kwa hiyo katika haya maeneo tunaposema washitiri mbalimbali, maana yake ni wizara na idara za serikali. Kwa kupitia taratibu za kawaida za kimanunuzi tunapata tenda ambazo ama tunaishia kuwa washauri elekezi au washauri elekezi na wajenzi kwa maana design and build, au tunakuwa wakandarasi. Naomba nitaje miradi 7 ambayo tumeitekeleza, na hii ni kutoka kwa washitiri mbalimbali. Mradi mmoja ni usimamizi wa mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha OSBP kule Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi, mradi wa shilingi bilioni 26. Katika mradi huu tunatambua wanahabari, natumaini mlikuwepo, ilivyofika August 7 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo kule katika kuweka jiwe la msingi katika moja kati ya majengo yaliyopo kwenye hiki kituo cha pamoja. Kuna ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Chato ambayo sisi katika mradi huu tuliufanya katika mtindo wa design and build, na katika eneo hili fedha ambazo zilitumika ni shilingi bilioni 18. Mradi huu ulitembelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Oktoba mwaka jana, na hadi hivi sasa umefikia asilimia 88 na tunaendelea. Kuna mradi wa tatu ambao huu ni ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa wa Mbeya. Katika mradi huu sisi tulikuwa ni wakandarasi, ni ujenzi umekamilika asilimia 100, na mwaka jana August 5 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo pale katika kuweka jiwe la msingi. Kuna ujenzi wa jengo la afya ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure kule Mwanza. Ujenzi umekamilika. Katika mradi huu pia sisi tulikuwa ni wakandarasi, lakini pia tulikuwa na washauri elekezi. Kwa hiyo tulifanya katika mtindo wa design and build, na katika mradi huu si tu kwamba umefikia asilimia 100, lakini mwezi Septemba mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango alikuwepo pale katika kuweka jiwe la msingi. Tumekuwa na ujenzi wa nyumba za viongozi wetu wastaafu, na hili ni moja kati ya takwa la kisheria, lakini TBA imeshiriki katika ujenzi wa nyumba za makazi ya rais wa awamu ya pili tukiwa kama mshauri elekezi, lakini tumejenga nyumba ya rais wa awamu ya 4 na awamu ya 5. Awamu ya 4 ilikamilika, ilikabidhiwa, na hivi sasa Mheshimiwa aliyekuwa rais wa awamu ya 4 anaishi katika nyumba hiyo. Ya awamu ya 5 ipo katika hatua za mwisho, lakini vile vile TBA imefanya ukarabati wa nyumba ya makazi ya rais wa awamu ya kwanza katika kijiji cha Mwitongo wilayani Butiama. Na ujenzi wa nyumba hizi kama nilivyosema ni kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 99 inayoainisha ujenzi wa nyumba maalum kwa ajili ya viongozi na waheshimiwa marais wastaafu. Lakini pia kuna ujenzi wa nyumba jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mkalama ambalo liligharimu shilingi bilioni 1.2.
Jengo hili sisi tulikuwa ni wakandarasi, tulijenga, tumekamilisha 100% na Julai mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika pale kwa ajili ya kulizindua. Hali kadhalika kuna ujenzi wa majengo ya ofisi. Kama nilivyosema huko utaona nilikuwa nikiongea kuhusu wizara, lakini pia kuna taasisi zingine. TANESCO walitushirikisha katika miradi mitatu. Moja ni ofisi ya makao makuu ambayo inajengwa hapa Dodoma, katika eneo la Medeli. Katika mradi huu sisi tulikuwa ni wakandarasi pekee, tumejenga, tumekamilisha 100%. Lakini pia kulikuwa na ofisi katika maeneo ya mkoa wa Geita na wilaya ya Chato, ambako haya majengo yote mawili tulifanya kwa mtindo wa design and build, na jumla ya haya majengo yote matatu kupitia TANESCO gharama yake ni shilingi bilioni 14.1. Wakala wa Majengo umeshiriki pia katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Naomba nitaje miradi mitano ambayo katika kipindi hiki tajwa tumeshiriki. Moja ni usimamizi wa miradi ya ujenzi wa vihenge vya kisasa na maghala katika mikoa minane ambayo inajumuisha Dodoma, Shinyanga, Katavi, Rukwa, Songwe, Njombe, Ruvuma na Manyara, ambao tayari sehemu ya Manyara ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyo mwezi Novemba tarehe 22, na thamani ya mradi huu wote wa hii katika maeneo yote manane ni dola za Kimarekani milioni 53.4. Lakini pia ujenzi wa majengo ya ofisi ya Rais Chamwino Ikulu. TBA imefanya ubunifu wa majengo haya ambayo ni jengo pacha na jengo lililoko Dar es Salaam pale Magogoni, na tumeendelea kusimamia hadi hivi sasa. Napenda kusema kwamba ujenzi umekamilika 100%. Pia kuna ujenzi wa mji wa serikali pale Mtumba. Awamu ya kwanza wakala wa majengo ulibuni, lakini pia kuna awamu ya pili ambayo ni majengo makubwa ambayo nadhani waandishi wa habari mtakuwa mmeshuhudia. Majengo yote yale ubunifu ulifanyika na Wakala wa Majengo Tanzania. Lakini pia Wakala wa Majengo Tanzania pamoja na kusimamia majengo 17 katika eneo hilo, tunajenga jengo moja ambalo liko chini ya ofisi ya Rais Utumishi. Na nipende kusema tu thamani ya mradi huu ambao wote tuliubuni una thamani ya shilingi bilioni 636 na mradi unaendelea. Kuna usimamizi wa ujenzi wa rada za kuongozea ndege kwenye viwanja vinne vya ndege ambavyo ni KIA, Julius Nyerere, Dar es Salaam, Mwanza na Songwe. Ujenzi wa rada hizi ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya usalama wa anga, na katika maeneo yote katika viwanja hivi ujenzi umekamilika. Na mradi mwingine wa kimkakati ambao ningependa tuongelee pia ni Wakala wa Majengo ulishiriki katika kufanya miundombinu wezeshi. Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wake umefanyika kwa sababu kulikuwa na miundombinu wezeshi ambayo iliandaliwa na baadhi ya taasisi za Tanzania. Kuna wenzetu wa TANROADS walishiriki kwenye barabara, lakini sisi tulishiriki katika ujenzi na ukarabati wa maeneo ambayo yalikuja kuwa ni makazi kwa wale ambao wako pale kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ule. Napenda hivi sasa niongee mafanikio baada ya kuwa nimeeleza yote haya, lakini naomba niongee mafanikio katika kutekeleza majukumu yake. Wakala wa Majengo Tanzania TBA imefanikiwa kuendelea kutekeleza malengo iliyojiwekea kwenye mpango mkakati. Tuna mpango mkakati strategic plan ambayo ni ya mwaka 2021-22 hadi 25-26. Pamoja na kutekeleza hayo, pia tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna maelekezo mahususi kwa Wakala wa Majengo Tanzania Ibara ya 55 sehemu H kuanzia kipengele cha kwanza hadi cha 4 kinataka wakala wa majengo uweze kusimamia na kuhakikisha kwamba inatengeneza makazi bora, lakini pia baadhi ya maeneo ambayo yamerejeshwa, kama nilivyokwisha sema, kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari tumekwisha anza, kunakuwa na utekelezaji kwa ajili ya kuwa na makazi bora. Kwa hiyo ningependa tu kusema mafanikio ni pamoja na tataja kwa sasa manne: kuendelea kutoa huduma ya uhakika ya makazi kwa serikali na kwa watumishi wa umma kwa kutoa huduma ya uhakika ya makazi ya nyumba. Hadi hivi sasa kuna nyumba 1622 ambazo tayari tumepangisha kwa watumishi wa umma, lakini pia kuna nyumba 7700 ambazo hizo zimekuwa zikiuzwa, ambazo zimeuzwa kwa watumishi wa umma Tanzania bara. Ya pili ni kuongezeka kwa miradi mikubwa ya ubunifu, usanifu na usimamizi wa majengo ya serikali, ambapo TBA imefanya usanifu, ubunifu katika Ikulu ya Chamwino, lakini mji wa serikali. Na hii ni moja kati ya faida kwa serikali. Wakala zilianzishwa kupunguza gharama ambazo serikali ingeweza kuingia. Kwa wakala kufanya shughuli hizi, manake imepunguza gharama kubwa kwenye eneo la ushauri elekezi. Lakini pia kuhuisha sheria ya uanzishaji wa wakala wa majengo. Mabadiliko ya sheria hii ambayo yametokana na mabadiliko ambayo yamejitokeza toka wakala wa majengo ulivyoanzishwa, lakini pia tunatambua wakati wa uzinduzi wa nyumba pale Magomeni Kota, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba umefikia muda mwafaka sasa hivi kwa wakala wa majengo kujihusisha na kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya tunayoyafanya tunaenda kwa kasi na kwa haraka zaidi. Jambo hili limechukuliwa na wizara na wizara imeendelea kulifanyia kazi kwa maana ya kufanya mabadiliko kwenye sheria ambayo hii itafanya wakala kuongeza uwezo wa kuendeleza maeneo yake katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na pia itatoa nafasi ya kushirikiana na sekta binafsi ambayo itaongeza fursa ya uwekezaji na kujenga nyumba nyingi ambazo zitawanufaisha watumishi wa umma na wasio watumishi wa umma. Lakini pia moja kati ya mafanikio ni kutengeneza fursa za ajira na kutoa mafunzo kwa vitendo. Katika miradi yote hii tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba katika kutengeneza fursa hizi TBA imetengeneza ajira takriban 100,000 kwa vijana wenye ujuzi na wasio wa ujuzi katika kupitia miradi ambayo tumekuwa tukiitekeleza. Katika watu ambao ni wenye ujuzi kwenye wasanifu majengo tumekuwa na zaidi ya 85 wabunifu majengo ambao tumekuwa tukiwashirikisha, wakadiazi majengo 67, wahandisi 76, mafundi wa kawaida 1500, vibarua 80,000, walinzi 4,000, mamalishe na babalishe katika saiti zetu huwa wanakuwepo 12,000. Lakini pia kumekuwa na wazabuni wa vifaa mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivitumia katika ujenzi ambao ni takriban 2027, milioni 2 na 27. Lakini katika kutekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati, TBA imefanikiwa pia kujenga nyumba 644 kwa waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota, nyumba za makazi kwa ajili ya wataalamu kama nilivyokwisha sema katika kufua bwawa la kufua umeme. Lakini pia tumeendelea kusimamia na kukarabati majengo ya serikali. Mpaka hadi hivi sasa tunavyoongea, zaidi ya nyumba 3437 zimekwisha karabatiwa. Lakini pia TBA pamoja na mengineyo, na hii tunaona kwamba ni moja kati ya mafanikio ni kuendana na taratibu ambazo zimewekwa za usimamizi mzuri wa rasilimali fedha. Kwa hiyo TBA imezingatia na kuwepo kwenye mifumo mbalimbali ya kiserikali ambayo imeanzishwa, ambayo inasaidia Kuziba mianya ya rushwa na kusaidia malipo kuweza kulipwa kwa haraka na ufanisi. Mifumo ambayo inajumuisha ulipaji wa mifumo ya ulipaji serikalini MUSE, GEPG, GRMS ambayo hii inasimamia watu wa milk, lakini pia na watu wa idara ya ushauri, lakini pia tupo kwenye TANEPS. Mwisho, sio kwa umuhimu, napenda kusema moja kati ya mafanikio ambayo pia tunapenda kuyasema ni utumiaji wa mitambo na teknolojia ya kisasa, ambapo TBA inatumia mitambo ya kisasa inayosaidia utekelezaji wa miradi na kuongeza ubora. Kwa kufanya hivyo pia inasaidia kupunguza gharama za ujenzi. Mitambo hiyo inajumuisha mitambo ya uchakataji wa zege, concrete batch plant kule Magomeni, na hapa katika eneo la Nzuguni tuna mitambo ya aina hii, lakini pia tuna mitambo ya magari ya kusafirisha zege na tuna mitambo kwa ajili ya uchimbaji, lakini pia tuna mitambo mingine kwa ajili ya upimaji wa maeneo mbalimbali. Hitimisho, napenda kuchukua nafasi hii kwa heshima kubwa kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiwezesha TBA kutekeleza majukumu yake, kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na kutoa fedha za ruzuku kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya serikali. Katika kipindi cha miezi 18 kama nilivyosema awali, tayari serikali imekwisha toa takriban shilingi bilioni 54.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Pia naishukuru Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi chini ya waziri wetu Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa na wasaidizi wake pamoja na bodi ya ushauri kwa kuendelea kutusimamia na kutuongoza vema katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mwisho na sio kwa umuhimu, naishukuru ofisi ya msemaji mkuu wa serikali na idara ya habari maelezo pamoja na ninyi waandishi wa habari kwa kuwezesha mkutano huu muhimu kuweza kufanyika. Ushiriki wenu umekuwa ni wa muhimu sana na tunaendelea kuwaomba muweze kuendelea kuwapo, kutembelea miradi yetu na kuitangaza ili wananchi waweze kujua serikali yao inafanya kazi kiasi gani. Nawashukuru sana. Mwisho wa taarifa yangu.
Asante sana mtendaji mkuu wa TBA kaka yangu Daudi Kondoro kwa taarifa yako ambayo imesheheni takwimu. Bila shaka maswali yapo au hamna? Naomba niwakaribishe sasa waandishi wa habari wenzangu kwa ajili ya maswali. Karibu.
Asante mkurugenzi, mimi naitwa Deborah Lemubi, naandikia Mwambela blog. Labda katika maelezo yako tumeona hapo mafanikio yako mengi na mazuri, lakini labda ukiacha swala la usimamizi mzuri wa rasilimali fedha, labda nini hasa siri nyingine ya mafanikio yenu? Ningependa kujua hilo. Lakini pia ni kwa namna gani wananchi wasio watumishi wa umma wananufaika na nyumba hizi ambazo nyinyi mnazijenga TBA?
Asante, naitwa Anastasia Nyemike. Mimi na swali moja tu dogo. Nilikuwa nataka kujua nyumba za Nzuguni watumishi tutarajie kuanza lini kuingia?
Naitwa Richard Mwaikenda, blog ya Taifa CCM na kamanda wa matukio na Line TV. Hongera kwa kutimiza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nitaka kujua TBA mpaka hivi sasa ina nyumba ngapi za serikali na mali zenye thamani ya kiasi gani?
Asante, mi naitwa Sakina Abdul Masud kutoka Uhuru FM. Mtendaji mkuu umeeleza mafanikio mengi, lakini tunafahamu kwamba palipo na mafanikio changamoto hazikosekani.
Labda ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo TBA katika utekelezaji wa majukumu yenu? Lakini pili, umezungumzia nyumba za watumishi eneo la Nzuguni na tumejionea nyumba hizo ni za chini pekee. Labda kuna mkakati gani wa kujenga nyumba za ghorofa hapo baadaye? Na katika nyumba hizi zinazojengwa, je, zitauzwa ama zitapangishwa na kwa kiasi gani? Asante.
Nashukuru. Mimi naitwa Stanislaus Liko Mawagi, Mr. Liko Ali Habib Liko. Nyumba zilizokarabatiwa za serikali pengine labda nitaka nijue ziko mikoa gani. Nashukuru.
Nani mtendaji, naitwa Ramadhani Hassani, naitwa Ramadhani Hassani na naitwa Ramadhani Hassani na natokea gazeti la Mwananchi. Nilikuwa nataka kujua na kufahamu kuhusiana na uwanja ule wa michezo wa Nzuguni kule. Mmefikia wapi? Kwa sababu mlisema kumekuwa na changamoto ya viwanja katika timu za ligi kuu. Sasa nilikuwa nataka kujua ule ujenzi umefikia wapi.
Naitwa Deus Magare wa Magare Blog na Raia Mwema. Mkurugenzi, nilikuwa napenda tu kufahamu, umetaja hapa mnajengea viongozi wa staff nyumba, lakini sijasikia ku upande wa Baba wa Taifa na kwa Karume kwa Zanzibar. Alafu la pili, kuna madai kwamba kuna baadhi ya miradi yenu mnajenga chini ya viwango. Mfano kama sikosei, kuna kipindi ilizua kasheshe zile kota za Magufuli pale Mlimani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naitwa Jacqueline Victor, ni mwandishi wa habari wa The Chanzo. Nilikuwa nahitaji tu ufafanuzi. Tuliona kuna hili sakata la watumishi wa Magomeni Kota walikuwa wakikataa bei ya nyumba ambazo mmewajengea, wakidai kuwa bei ambazo mmewapa ni kubwa kuliko uwezo wao kiuchumi. Labda hili lipoje na mmelitatua vipi?
Naitwa Danson Kaijage, niko Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Kwanza nikupongeze kwa miradi mingi ya maana na mizuri, lakini nataka niulizie swala la nyumba 3500 za Nzuguni. Nyumba 3500 za Nzuguni ni nyumba nyingi ukiangalia, lakini kuna vitu gani vivutio ambavyo mtaviweka ukiondoa uwanja wa mpira ambao umeuweka saizi, japo sehemu ya magoli mengine yameweza kuibiwa na sijui kama unafahamu hilo, lakini vivutio gani mtaviweka kwa maana kuweza kuwafanya watu wengi waweze kuvutia kwenda kule, na ukizingatia kule kwa hivi sasa ni nje kidogo ya mji.
Naomba mtendaji mkuu endelea kujibu maswali.
Asante. Nime rekodi na natumaini rekodi yangu itakuwa sahihi na niko tayari kurekebishwa. Nadhani nina maswali 9. Naomba nipite moja hadi jingine kwa kutoa majibu. Kwanza kabisa mniwie radhi, nadhani sina uhakika kama ni excitement au vipi. Wapo walioanza kwa kutaja majina hayakuwa yanasikika vizuri, baadaye nimekuwa nikiyasikia majina vizuri sana. Sasa wasiwasi wangu nisije nikaanza kutaja wengine kwa majina ikaonekana wengine nimewaignore. Kwa hiyo nitakachofanya, nitakwenda kwenye swali na kusema swali la kwanza lilikuwa hivi na kutoa majawabu yake. Swali la kwanza ilikuwa ni usimamizi. Kuna siri gani katika utekelezaji wa haya majukumu yetu? Kitu cha kwanza ambacho napenda kusema ni kwamba Wakala wa Majengo Tanzania ni wakala ambao umekuwa ukipokea Wanafunzi kutoka katika vyuo na kuwafundisha ili waweze kusaidia kufanya shughuli ambazo tunazitekeleza. Na hii ni kwa sababu tunatambua ajira serikalini ni ngumu, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu tuna kibali cha kuajiri pindi inapoonekana kuna umuhimu na ulazima wa kuwa na watumishi. Lakini tunatambua kwamba kumekuwa na kipindi kirefu ambako miradi imekuwa sio mingi, kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kuwapata watu wenye weledi mzuri katika soko. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwapata vijana ambao wanamaliza chuo, tumekuwa tukiwafundisha na kuwatumia kwenye miradi yetu. Kwa hiyo hili ni moja kati ya mambo ambayo tumeyafanya na tunaona faida ambayo inatokana na hiyo. Lakini jambo jingine ni kusimamia weledi tu. Tunasimamia weledi kwa maana kwamba kuna miongozo ambayo kila mmoja anatakiwa kuifanya, na masuala ambayo tunayatekeleza ni masuala ambayo kuna watu na taasisi ambazo zinatusimamia. Kuna bodi ya wakandarasi, lakini pia kuna bodi ya mainjinia, kuna bodi inayosajili architects. Kwa hiyo tunachojitahidi ni kuhakikisha kwamba tunazingatia miongozo ya best practice katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo nilitaka hili nilijibu hivyo. Kwa kiasi kikubwa training ya vijana ambao tunawapata imekuwa tunawarecycle na wanatusaidia katika utekelezaji wa majukumu na wanaingia kwenye payroll ambayo inakuwa ni ya kimkataba. Wananchi ambao sio watumishi wa umma wanafaidika vipi? Hapa kuna namna mbili ambazo ningependa kutumia kujibu swali hili. Moja, mtaona kwamba nimesema na nimeishukuru serikali ambayo ni jambo lilianzia kutoka kwenye maelekezo aliyoongea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara imetekeleza, hivi sasa tupo katika hatua ya mwisho kabisa ya kuhuisha establishment ya Wakala wa Majengo Tanzania, ambayo maana yake ni kwamba Wakala wa Majengo Tanzania pamoja na lengo ambalo lilikuwa ndio asili la kuanzisha, lakini kumekuwa na utambuzi wa kwamba kuna wasio watumishi wa umma ambao wana uhitaji wa kupata makazi. Kwa hiyo kupitia katika establishment hii ambayo itakuwa ni mpya, ambayo ni ya uhuishaji wa Wakala wa Majengo, tunategemea kwamba wasio watumishi wa umma wataweza kunufaika katika eneo hili. Lakini hiyo ni moja. Lakini ya pili, kama mlinisikia nilisema kwamba kuna fedha ambazo tunatekeleza kutoka vyanzo vya ndani. Wakati natoa maelezo yangu sikutaja moja kati ya vyanzo vya ndani ni pamoja na kukopa, kwamba kama unakopesheka unaweza ukabuni mradi na unaweza ukauza nyumba. Sasa nikiwianisha sambamba na uhuishaji wa wakala, moja kati ya vitu ambavyo tunategemea kufanya ni pamoja na kuwa na miradi ya aina hii mingi ili watu ambao sio watumishi wa umma waweze kunufaika. Kulikuwa na swali la pili ambalo lilikuwa inaelezea nyumba za Nzuguni lini zitakamilika, lakini kwa maana kwamba lini watumishi wa umma ambao watakuwa wamepata ofa wataweza kuingia. Ni imani yetu kama nilivyosema, tupo zaidi ya 85%. Ni imani yetu kwamba zile nyumba 102 ambazo jiwe la msingi liliwekwa, itakapofika kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha, kwa maana kabla ya Julai haijaisha, watumishi 102 tunatarajia kwamba watakuwa wamekwisha ingia. Kuna nyumba zile zilikuwa zimebakia 48 ziko katika hatua ya mwisho. Aliyeuliza swali la tatu alitoa hongera na shukuru kwa niaba ya wenzangu wana TBA, lakini pia kulikuwa ni nyumba za serikali. Nadhani ilikuwa ni kwamba nyumba za serikali zipo kiasi gani. Nilitaja katika takwimu yangu na naomba nirejee ili niweze kukutajia kwa uhakika. Lakini wakati ninataja hii niende kwenye eneo la pili ambalo nadhani umegusia thamani. Thamani sitaweza kuitoa hapa kwa sasa hivi.
Na kuna sababu za msingi kwa nini nasema hivyo. Ni zaidi ya 7,000, lakini nataka nipate tarakimu sahihi ili niweze kuzisema kwako kwa ajili ya rejea. Nitaomba mtanisaidia kuangalia hiyo takwimu ya hiyo. Lakini kuhusu mali kwa utaratibu, nina sababu mbili ambazo zinanifanya nisiweze kutoa takwimu ya hiyo mali, thamani ya mali. Mali kama ambavyo tumesema, kuna viwanja, lakini kuna majengo ya serikali na kuna majengo ambayo tunayajenga na kwa vyanzo vya ndani. Kimsingi na kiutaratibu, ili uweze kuthamanisha, ni kama ambavyo nitakuja kujibu swali jingine linalofuatia. Ili uweze kuthamanisha unapaswa, nashukuru. Nyumba, labda nirejee kwenye nyumba, ni 7,000 kama nilivyosema, 7,116 nchini kote ndio idadi ya nyumba. Kwa hiyo kwenye thamani, kama ambavyo nilikuwa nikisema, uhakika ni kwamba unapojenga ama kwa fedha za ndani au vinginevyo, ukishamaliza ni lazima uthamanishe. Ukishamaliza kuthamanisha ndio unaweza ukasema nyumba ina thamani kiasi gani. Vivyo hivyo kwenye ardhi. Lakini kwenye ardhi pia tutambue kwamba ardhi zetu kwa ambazo tunazo ambazo ni za serikali, ili kuweza kufikia mahali pa kuithamanisha ni lazima iwe imekwisha pata hati miliki. Lakini tuna maeneo mengine ambayo bado hatujakamilisha kwa usahihi. Figa ambayo naweza nikaisema sasa hivi ni figa ambayo itakuwa inaendana na takwimu ambayo inaendana na vitabu vya hesabu za serikali, ambayo imetanganisha maeneo ambayo tayari yana hati na nyumba ambazo zina hati na thamani ambayo imewekwa, ambayo mpaka kufikia Juni mwaka jana ilikuwa ni shilingi bilioni 443. Nadhani hilo ilikuwa ni swali la tatu. Swala la nne, changamoto. Ni kweli huwezi ukawa na mafanikio bila kuweka changamoto. Changamoto tulizonazo nitapenda kuzitaja kwa uchache. Moja, watumishi. Sisi kwa mujibu wa muundo ikama yetu tunatakiwa tuwe na watumishi 811, lakini watumishi ambao wapo wameajiriwa ni 350, na utaona hapo kuna nakisi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, naishukuru serikali wakati haya mambo mengine yakiendelea, na kwa sababu tunatekeleza miradi ambayo tunapata fedha, tumepata kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kuweza kuajiri. Na kwa hiyo hii nakisi ambayo hiyo tofauti iliyopo tunaijaza kwa kuwa na watumishi ambao tunawapa mikataba ambayo inaendana na muda wa miradi ambao tunatekeleza. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya changamoto tulizo nazo, lakini kama kawaida unavyokuwa na changamoto unabidi uwe na njia za utatuzi. Kwa hiyo njia ya utatuzi ni hiyo kwamba tunakuwa na watumishi ambao ni wa mikataba katika miradi ambayo tunatekeleza. Jambo jingine ni vifaa. Kwa upande mmoja, wakati tunajinasibu kwamba tuna vifaa ambao ni kweli, tuna concrete mixer, tuna batch plant, tuna magari ya kutosha, lakini ili gharama za serikali ziweze kupungua zaidi, moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya changamoto ni kwamba hatuna kokoto, tunalazimika kununua kokoto, na sisi kazi yetu ni ujenzi. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa sababu tunalazimika kununua kokoto kutokana na bei ya soko. Na kutokana na changamoto hii tunachofanya ni wakala, lakini pia kupitia moja kati ya maelekezo ambayo tuliyapata kutoka kwa viongozi wetu, kuona ni namna gani Tunaweza tukapata eneo na tukawa na mgodi wa kokoto ambayo itasaidia zaidi kupunguza gharama za ujenzi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini tunaendelea kuifanyia kazi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kuna katika hili swali la nne kulikuwa na swali dogo, inawezekana ndio kubwa, lakini ilikuwa naongelea Nzuguni, mbona hakuna magorofa? Mpango mkakati wa uendelezaji Nzuguni pale kuna aina 7 tofauti za nyumba ambazo tunatarajia kujenga. Kuna nyumba za chini, lakini kuna nyumba za magorofa. Nyumba za magorofa hapo awali tulikuwa tunatarajia kwamba tungeweza kwenda hadi ghorofa 7, na ndugu wanahabari, kama mtapata nafasi tungeweza kupanga na kuwa na nafasi ya kuweza kuwaonesha uendelezaji wa Nzuguni, matarajio ni yepi na mipango ni ipi, ili muweze kuona clip tulionayo na ni nini ambacho tunataka kutekeleza. Mtaona ile clip ya kwanza tuna zaidi ya ghorofa 5 kama sehemu ya uendelezaji, lakini pia tunatambua sisi tunapakana sio zaidi ya kilomita 2 au 3 kutoka katika uwanja wa ndege unaojengwa. Kwa hiyo kulikuwa na restrictions ambazo tumezipata za height, tunalazimika kwenda ghorofa 3, nadhani ya 4 ndio maximum katika eneo lile. Kwa hiyo hivi sasa tunafanya review ya designs zetu ili tuweze kuendana na height ambayo inakubalika kwa sababu za kiusalama wa anga. Kwa hiyo nipende kuwajulisha kwamba pale tuna magorofa, lakini pale huenda nitakuwa na preempt swali jingine. Kwa swali hili niseme kwamba pale tuna magorofa. Swali la tano, ukarabati umefanyika wapi? Kama tulivyosema, Tanzania tunajua tuna mikoa 26 na tumesema mikoa 20 tumekwisha fika. Labda sijui nitaji kutaja ambako hatujafika, sina uhakika, lakini ni kwamba tumeshafika katika mikoa 20 ya Tanzania bara na bado tunaendelea. Na hii ni kwa sababu ya fedha kadri tunavyopata, kwa sababu hii ipo kwenye ruzuku. Kwa kadri tunavyopata fedha za ruzuku ndio hivyo hivyo ambavyo tunazipeleka katika maeneo ambayo tunaona yako more critical. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni uangalizi wa uharibifu wa maeneo mbalimbali, majengo na miundombinu, kwa maana ya condition survey katika mikoa yote. Lakini pia kunakuwa na kuangalia na kurank mahali ambako ni vema fedha zikipatikana ziweze kuelekezwa. Ndio utaratibu ambao tunaofanya, lakini nadhani baada ya hapa nitakuwa tayari kushare hiyo list ya mikoa ambako tumefika. Uwanja wa Nzuguni umefikia wapi? Sasa hapa nitaongea beyond uwanja wa Nzuguni. Uwanja wa Nzuguni ni moja kati ya maendelezo ambayo yanazingatia mpango mkakati wa uendelezaji wa eneo la Nzuguni. Nia pale ni kuhakikisha kwamba wale watumishi wa umma watakaokaa katika eneo lile waweze kupata huduma zote za msingi, kama atatoka kwenda eneo jingine, iwe ni kwa utashi au kama kuna sababu nyingine ya msingi. Ndio maana pale tuna maduka, tuna soko, na hivi tunavyosema soko linaendelea na ujenzi, maduka yanaendelea, tunaendelea na ujenzi. Na haya tunayafanya, niseme tu, hizi fedha ambazo tunazipata kwa ajili ya kujenga nyumba zinakuja zikiwa na anwani ya kujenga nyumba kadhaa, lakini wakala wa majengo unakuwa na namna ya kuangalia na kuona tunaboresha vipi. Wanapokuja watu familia 150, kunakuwa na mahitaji mengine ambayo ni ya muhimu na ya lazima. Kwa hiyo kwa kutumia fedha za ndani tunajitahidi kuhakikisha kwamba hizi huduma zingine zinakuwepo. Sasa hiyo ni pamoja na uwanja ambao tumeusema. Na huu uwanja ambao nashukuru kwa taarifa kwamba magoli yameshaanza kupata kutu. Kwa hiyo hili tumelichukua, tutalifanyia kazi, lakini Nia ni kwamba tuwe na uwanja ambao utakuwa ni bora, na pale sio tu uwanja wa mpira, lakini kuna viwanja vingine ambavyo ni vya mpira wa pete netball, lakini kuna basketball, kutakuwa na swimming pool, na hivi vyote vipo katika mpango wa uendelezaji. Tunachofanya ni nini? Unapokuwa una eneo, unataka eneo litambulike, likubalike na ile jamii. Ule uwanja ambao magoli yake yanawezekana kuwa sio mazuri sana, ni uwanja ambao bahati nzuri sana umekubalika katika eneo la Nzuguni, pamoja na kwamba kulikuwa kuna viwanja vingine ambavyo vilikuwa vimeanza kabla. Kwa hiyo hii ina vitu viwili. Kwanza inatuonesha location ya mahali ambapo tumeweka uwanja ni sahihi, lakini pili ndio inatupa kwenda kwenye awamu nyingine ya pili ya kuhakikisha kwamba ule utekelezaji, hii ilikuwa ni ile awamu ya kwanza tu, ule utekelezaji wa kuhakikisha kwamba tuna magoli madhubuti, kwa sababu nikiongelea magoli bado kuna issue ya changing rooms, kuna issue ya washrooms, na hivi vyote vitakuwepo. Kwa hiyo nipende tu kuwathibitishia kwamba huu uwanja tunaendelea nao na tutaujenga uweze kuwa kwenye standard inayotakiwa. Viongozi wastaafu. Nadhani ni bahati mbaya tu ndugu aliuliza, ama kwa mujibu wa maelekezo ambayo ni ya kikatiba inataja viongozi wastaafu kwa maana ya marais wa Tanzania bara. Sasa sitaki kurudi kwenye ile swali lako na kuanza kunyofoa wale uliowataja, lakini mimi niseme tu kwa mujibu wa katiba ni wale viongozi wastaafu wa jamhuri, marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu katika kutaja kuna orodha ambayo umeitaja, lakini nikirudi kwenye hiyo utaona kwamba wale marais wote ambao tunawafahamu katika hizi awamu nimetaja wamepata hizi nyumba. Lakini pia nadhani bahati mbaya hukusikia vizuri, tumesema kule Mwitongo Butiama, Wakala wa Majengo umeshiriki katika kuhakikisha kwamba yale makazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwasisi yamejengwa na yamewekwa katika mazingira ambayo ni sahihi kwa nyumba ya kiongozi. Madai kuwa chini ya kiwango. Bahati mbaya niseme kwa mradi ulioutaja, mradi wa hostel ya Magufuli Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kulikuwa na lugha iliyokuwa ikitumika ambayo ilikuwa ni ya upotoshaji. Sasa hapa naongea kama mtendaji, lakini niongee kama mtaalamu. Kulikuwa na lugha ya upotoshaji. Kuna namna ya ujenzi. Unapokuwa una jengo refu, sio kwa maana ya kwenda juu, lakini kwa maana jengo lililotapakaa, huwezi ukajenga jengo la urefu wa mita 100 bila kuwa na mahali ambapo utashikanisha jengo moja na jingine. Hii ni kwa sababu nyingi za kitaalamu, ikiwa ni pamoja udongo, hata kama hakuna tetemeko sehemu hii na mita 50 baadaye unaweza ukakuta udongo una behave tofauti. Wenyewe wataalamu wanasema settlement ya udongo ni tofauti. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lipo, ni la kitaalamu kwamba ndani ya mita 50 isizidi mita 50, lakini inaweza ikafika 53. Jengo likivuka hapo inabidi liwe na expansion joint. Bahati mbaya sana nadhani tafsiri ya expansion joint ilizodolewa na ikaonekana kwamba expansion joint ni makosa, lakini expansion joint ni utaratibu wa kawaida wa ujenzi kuhakikisha kwamba jengo ambalo ni refu limetapakaa linakuwa na expansion joint. Kwa hiyo ile yaliyojitokeza, mi nataka niseme ni kadhia ambayo ilikuwa ni bahati mbaya na ilikosa nafasi nzuri sana ya kuieleza, lakini ile haifanyi kwamba jengo liwe chini ya kiwango. Na labda niseme Wakala wa Majengo Tanzania pamoja na mengineyo yote ni moja kati ya taasisi ambazo zina wataalamu wote ambao wanatakiwa kuwepo kwenye masuala ya ujenzi.
Nikisema wote, na maana yangu ni kwamba unapokwenda kwenye kampuni binafsi za ushauri ambazo tunazijua, hata kama ni kubwa ambazo unaweza ukazitaja, si wote wanakuwa na washauri elekezi kama walioko Wakala wa Majengo. Kama nafasi inaruhusu, naweza nikataja ni fani zipi zilizopo na zimesajiliwa kwenye bodi zetu ambazo zinasimamia watu kwenye weledi huu. Hawa wote wanapatikana kwenye taasisi moja. Sasa hii inasaidia kwamba jambo linalofanyika linaangaliwa na kunakuwa na udhibiti. Natumia neno udhibiti kwa makusudi kwa sababu wakati wa kurejea organogram, organization chart ya Wakala wa Majengo, na ilivyofika mwaka 2017 mwezi Julai, ofisi ya Rais iliridhia kwamba kuwe na idara ya ujenzi. Kabla ya hapo, mtakumbuka tulikuwa tunasema Tanzania Building Brigade, Building Brigade. Lakini kuanzia Julai mwaka 2017 Wakala wa Majengo umekuwa na idara ya ujenzi, lakini ile idara ya ujenzi imesajiliwa kama mkandarasi daraja la kwanza. Lakini pamoja na hayo kuna vitengo vinane ambavyo vilianzishwa. Vitengo hivi ni pamoja na kuhakikisha kwamba vinasimamia ubora wa kazi ambayo inafanyika. Ubora kwa maana ya kuanzia kwenye kubuni, lakini na utekelezaji kwenye ujenzi. Kwa hiyo moja kati ya vitengo ambavyo vinaripoti moja kwa moja kwa mtendaji mkuu ni kitengo cha Quality Assurance and Control. Hiki kinasimamia kuanzia kwenye ubunifu kama kumekuwa na uzingatifu unaotakiwa, lakini pia kwenye ujenzi. Lakini pia wao ndio ambao wanasimamia kwenye kitengo cha plant and machinery kwenye haya maeneo ambayo nimesema kwamba tuna mitambo mbalimbali. Kwa hiyo hili swala la kuwa chini ya kiwango ni kutoe wasiwasi, na kama ingekuwa hivyo hii miradi yote ambayo tumeisema ambayo imezinduliwa, nadhani kungekuwa kuna changamoto. Kwa hiyo wakala wenu unafanya kazi vizuri na kuna watumishi wenye weledi wa kutosha. Sakata ya bei yamebakia mawili. Kuna sakata ya bei na muda ninao, sina.
Na muda umeshakwisha. Nakupa dakika 2.
Naomba niongee kuhusu sakata ya bei. Haya mengine ya kwenye swali la mwisho nadhani yalikuwa yamekuwa captured, lakini naweza nikayaongea offline. Na hili na sijui kama utapata zaidi ya dakika mbili, lakini ni muhimu nikaliongea vizuri ili tu
Naomba hakuna off record. Naomba yajibu yale ambayo unaweza kujibu.
yote naweza nikayajibu. Umeniambia muda, kwa sababu yamebakia mawili.
Sawa.
Kwa vile yamebakia mawili, nilitaka nijibu hili la sakata.
Na naomba ajibu. Endelea.
Haya. Sasa na hili naomba niliongee inawezekana kwa utaratibu zaidi kuliko nilivyokuwa nikiongea kabla, ili tuweze kuelewana. Kwanza napenda sana kuishukuru serikali kwa utekelezaji wa mradi huu ambao ni utekelezaji wa ilani ya chama kama nilivyokwisha sema hapo awali. Tunafahamu ilikuwa ni maalum kwa ajili ya wakazi 644. Katika utekelezaji wa mradi huu tunafahamu kuna nyumba za aina mbili, nyumba ya chumba kimoja na nyumba ya vyumba viwili. Nyumba ya chumba kimoja ina ukubwa wa mita za mraba 54.3. Nyumba ya vyumba viwili ina ukubwa wa mita za mraba 78.5. Lakini ujenzi wote huko ujumla wake ikiwa ni pamoja na mandhari na kuhakikisha kwamba zile sehemu za taka ngumu, sehemu za maji taka zipo, gharama ya mradi ilikuwa bilioni 52.2. Na tunafahamu kwamba ilipofika tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2022 kulikuwa na uzinduzi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika pale kwa ajili ya uzinduzi. Alivyofika, pamoja na mengineyo na risala zilizotolewa, kulikuwa na risala ambayo ilitolewa na Wanakota. Nikisema Wanakota, naomba itambulike kwamba Wanakota wana umoja wao na wana viongozi na wana mwenyekiti. Mwenyekiti wa Wanakota Aliongea na kutoa maombi yake. Yale maombi ambayo yalitolewa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais vilijitokeza vitu vitano ambavyo for record purposes ningependa niviseme hapa. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais alisema anaelekeza watu hao wauziwe nyumba hizi kwa kuondosha thamani ya ardhi. Na hii ni kwa sababu walisema kuna unyonge wa fedha kwa maana ya rasilimali fedha. Mmoja alisema thamani ya ardhi iondoshwe, kuna maeneo jumuishi katika nyumba, kwa maana kuna corridor pale, kuna lift, kuna ngazi, hizi zisiwekwe kwenye ile gharama ya hawa wanakota ambao watanunua. Lakini pia kuna mandhari ya nje ambayo natumaini mliona, kuna parking kule nje, kuna mashimo ya maji taka, kuna vizimba vya taka ngumu. Hivi vyote tulikuwa na maelekezo kwamba visiwepo kwenye thamani ya gharama ambayo wanakota watanunua zile nyumba. Na ya mwisho ambayo alisema, ambayo nyingine ilikuwa ni kwamba hawa wanakota watakaa pale miaka 5 bure. Lakini pia alikubali kwamba watakuwa wapangaji wanunuzi. Sasa tafsiri ya haya ni nini? Tafsiri ya haya ni kwamba Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilichukua maelekezo haya, kukawa na wataalamu wa Wakala wa Majengo na wengineo ambao wizara iliona inafaa, wakakaa kufanya tathmini na kuona ni namna gani gharama zinaweza zikapunguzwa kama haya yote maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatazingatiwa. Sasa kabla sijaenda kwenye hilo punguzo linaweza likawa kiasi gani, nyumba ile ya chumba kimoja ambayo ni mita za mraba 54.3, kwa kurejesha fedha ya ujenzi ambayo ilikuwa inahusisha na miundombinu na lifti na korido na mengineyo, kurejesha ile fedha bila faida ingeuzwa kwa shilingi milioni 74.8. Na ile ya vyumba viwili ambayo ilikuwa ni mita za mraba 78.5 ingeuzwa kwa shilingi milioni 86.2. Kwa hiyo fedha hizi ilibidi ziangaliwe ni namna gani zinaweza zikapungua kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Timu ilikaa ikafanya kazi yake, na kwa kuzingatia hayo na kuondoa vitu vyote ambavyo nimevitaja, gharama ilishuka, ile ambayo ni bilioni 74.8 ilishuka hadi bilioni 48 ya chumba kimoja. Ya vyumba viwili ambayo ingekuwa shilingi milioni 86.2 ilishuka hadi shilingi 56.9. Hii ni kwa uzingatifu wa maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini ili kuweza kuweka tarakimu na takwimu zikakaa sawa, tafsiri ya hii ukilinganisha na uwekezaji ambao serikali ilifanya ambao ni shilingi bilioni 52.2, kuondosha vitu vyote hivi ni sawa na kuondosha shilingi bilioni 18.2. Kwa hiyo jinsi Mheshimiwa Rais alivyosikia na maelekezo aliyoyatoa, kwa kuzingatia yale maelekezo ni kwamba kuna bilioni 18.2 ambazo zimeondoshwa. Nilitaka kwanza hilo tulielewe katika hali ya kawaida na uzingatifu kutokana na maelekezo tuliyopata. Lakini pia tunafahamu kwamba baada ya hapo kulikuwa na timu kukaa na kuona wana miaka 5 ambayo itakuwa ni bure, lakini kama wanauziwa wauziwe kwa kipindi gani? Timu ikashauri, au ushauri ambao ulichukuliwa na maelekezo ambayo ndio tunayo kwamba ni miaka 15 ikiwa inahusisha ile miaka 5 ya kwanza ambayo ni bure. Na kama mtakuwa mnakumbuka vema, Mheshimiwa Rais alisema ambaye anaweza akaanza kulipa katika hii miaka 5 ya mwanzo hewala.
Kwa hiyo kuna miaka 15, lakini hii miaka 15 hakuna riba. Ndio utekelezaji wa pale. Sasa wakala wa majengo unasema nini? Kwanza nikirudi kwenye namba 8 ilivyosemwa, sakata ya bei. Baada ya maelezo hayo ambayo nadhani ni ya msingi, yana takwimu na yana uzingatifu wa maelekezo yaliyotolewa, kwanza niseme hakuna sakata kwa upande wa wakala wa majengo. Lakini pili, tunatambua kwamba kupitia kwenu waandishi wa habari na vyombo vya habari, Umoja wa Wanakota ulikwenda kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuongea habari za bei ziko juu. Lakini pia natambua na siwezi kutaja, lakini niseme kwamba kuna chombo cha habari ambacho nadhani kilifuatilia na kuweza kueleza maelezo ambayo hayatofautiani sana na haya ninayosema. Lakini jibu la msingi ambalo mimi ningetaka tuondoke nalo hapa ni kwamba wakala wa majengo umekuwa ukiwa na wanakota toka mwanzo walivyoanza na katika kipindi chote, na wanakota wanafahamu mawasiliano ya serikali yanafanyika kupitia maandishi. Ni kweli walikwenda kwenye vyombo vya habari, tumesikia kupitia vyombo vya habari, yapo ambayo tumeyachukua, lakini inapokuja rasmi kwa maandishi inaondosha tashwishwi na namna ya mtu mmoja alivyotafsiri yale ambayo yapo kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ni vema hawa wanakota kupitia umoja wao na kupitia viongozi wao wakafata taratibu kama ambazo wamekuwa wakifuata hapo awali. Waweke kwenye maandishi, wafanye submission ambayo itakuwa inaeleweka, ili tusije tukaanza kufanyia kazi kwa mambo ambayo yapo kwenye vyombo vya habari alafu baadaye ikaonekana tafsiri haijakaa vizuri sana. Lakini pia labda la mwisho katika mambo ambayo yalikuwa ni maelekezo ili kuweza kupata picha tu, wakati wanakota wanaanza kuingia, walipaswa wao kwa umoja wao waanze kulipa huduma za kijamii pale, ambayo ni pamoja na umeme, maji, taka ngumu na vinginevyo. Lakini katika miezi mitatu ya kwanza walisema hali ni ngumu, na maelekezo tuliyapata kuweza kuhakikisha kwamba wanakota wanakaa katika ile miezi mitatu ya kwanza bila kuchangishana, ambayo ni kawaida, best practice katika masuala ya uendelezaji wa milki na upangishaji. Kwa hiyo hizi ni gharama ambazo pia zimetekelezwa na serikali. Kwa hiyo kwa upande mmoja, wakati tunasema TBA tutambue ni serikali na tunafanya kazi kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo haya yote yamekuwa yakifanyika, lakini pia kulikuwa na wakati kulikuwa na shida nadhani ambayo tulilazimika kwa wiki mbili mfululizo kuweza kulipa ili maji taka yasiweze kusambaa pale. Sasa sioni kama kuna sakata. Nadhani kuna vitu vinapaswa viwekwe sawa, lakini taarifa niliyosema hapa ni taarifa ambayo ni halisi na sahihi na ningependa muitambue hivyo. Niliona nianze na hilo, alafu sasa niseme lile ambalo lilikuwa swali la mwisho kwa ridhaa yako. La mwisho labda ndio maana nimeng'ang'ania, ilikuwa ni pongezi, nashukuru kwa pongezi, lakini pia nyumba 3500 ndio. Je, kuna vivutio? Nadhani la magoli nisiliongee kwa sababu ya muda, nilishaliongea. Lakini je, kuna vivutio? Pale kuna vivutio kwa maana ya kwamba kwanza kuna uwekezaji kama nilivyosema, tunaomba tupate nafasi ya waandishi wa habari kuweza kuufahamu ule mradi kwa kuwaonesha uendelezaji wa pale utahusisha kitu gani. Lakini pamoja na kwamba ni huduma, lakini kwa upande mwingine ni vivutio. Na nitapenda nijibu swali jingine la mtu ambaye alikuwa akisema kwamba kule Nzuguni ni mbali. Katika nyumba 150 ambazo tunajenga hadi hivi sasa, na katika hii hatua ya mwisho tuna maombi Kupitia mkoa, mkurugenzi wa milki yuko hapa, tuna maombi zaidi ya 1000 ya watu ambao wanaomba nyumba Nzuguni. Kwa hiyo kule sasa hivi sio porini, kuna ring road ambayo inatengenezwa, kuna mradi mkubwa wa maji ambao unakwenda kule na airport inajengwa, na sisi tunategemea ku take opportunity ya vitu vyote hivi katika uendelezaji. Kwa hiyo huku kutakuwa na majengo kwa ajili ya recreation, kutakuwa na cinema halls, tunategemea tuwe na maduka makubwa, lakini na maduka ya kawaida. Tumeanza na maduka ya kawaida, lakini kutakuwa na maduka makubwa, kutakuwa na theater, na kutakuwa, tunachotaka niwe unit ambayo inajitegemea kuwa na vitu vyote kule ndani. Nitaomba tukipata nafasi kama unaweza ukaarrange ili tuweze kuwaonesha. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
Asante sana mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania, kaka yangu Daudi Kondoro, kwa taarifa yako nzuri, lakini pia kwa ufafanuzi mzuri wa maswali mazuri mengi ya waandishi. Ndugu waandishi, kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali naomba niseme kwamba tumefikia mwisho wa kikao chetu cha leo. Nawashukuru sana, lakini nadhani taarifa ya mtendaji mkuu wa TBA imetufunua macho na kutuonyesha namna gani serikali imekuwa ikitekeleza miradi ambayo inafaidisha sio tu watumishi wa umma bali pia sekta binafsi na watu mmoja mmoja. Tumeambiwa kwamba kuna bilioni takribani 54.2 zimetolewa ndani ya miezi 18 ya serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ambayo imetoa fursa za ajira 1000. Fursa hizi zimewasaidia sio tu mainjinia wa ujenzi, lakini pia mama ntilie, mama lishe, nimerekebishwa hapa, wafanyabiashara ya maduka ya ujenzi, vibarua na kadhalika. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na serikali inakwenda pia kumsaidia mwananchi wa kawaida. Hivyo ndivyo mwananchi wa kawaida anaguswa na uchumi unaotokana na utekelezaji wa miradi hii. Naomba niwashukuru wote na niwakaribishe waandishi wa habari wenzangu kesho kwa kikao kingine, lakini pia namshukuru mtendaji mkuu ametoa nafasi kwetu ili twende tukaufahamu vizuri mradi wa nyumba 3500 wa Nzuguni. Asante sana mtendaji mkuu, karibuni tena.
Ni Zamaradi Kawawa ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya habari maelezo kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, akigongelea msumari maelezo ambayo yametolewa na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Architect Daudi Kondoro, ambaye alikuwa anaeleza taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wakala huo. Na ndivyo ambavyo matangazo haya yanatamatika. Ninarejesha matangazo Mikocheni, Dar es Salaam, ili endelee na ufuatiliaji wa vipindi vinavyofuata hapa TBC. Mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya timu nzima, amani endelee kuwa nawe.
Oh, Tanzania umebarikiwa. Tanzania ninajivunia. Tunaumizwa na wachache wanaotaka kuharibu nchi. Amani iliyojenga.